Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Taifa la Maendeleo lina shughuli nyingi ambazo ni za kiuchumi ambazo tunatakiwa kuzifanya, ikiwemo pamoja na kuweka viwanda mbalimbali ili kukuza uchumi wa nchi. Lakini pia ina majukumu ya kufanya shughuli zote zile za kiuchumi ambazo zitaingizia kipato na kuongeza na kuwa na kitakachowasaidia wananchi kwa ujumla, kwa wananchi wengi zaidi. Katika maonyesho haya tumekuja na bidhaa moja. Bidhaa ambayo tumekuja nayo ni matrekta, tunaita matrekta ya Ursus ambayo ni yanatoka yenyewe Poland, na mpango wa serikali ni kwamba matrekta haya kwanza yanakuwa assembled hapa, yanaunganishwa hapa katika kiwanda chetu ambacho kipo Kibaha, na wakati huo kiwanda kinajengwa hapa na miaka ijayo basi matrekta yatakuwa yanazalishwa hapa nchini katika ile eneo la Tamko Kibaha. Na matrekta haya tumeshapata baadhi ya matrekta ambayo yalikuja kama 800 hivi, na tunayo hapa na wananchi mbalimbali wamejitokeza kuyanunua, na ili kuweza kuleta urahisi kwa wakulima na hata wafanyakazi namna ya kuyapata ili kusudi kuongeza uzalishaji, kwamba matrekta tunayatoa kwa mikopo ambayo ni nafuu. Kwa mfano tuna trekta la horsepower 50 ambalo tunalitoa thamani yake ni shilingi milioni 45 na laki tatu na thelathini na saba, lakini kwa kuanzia tunatoa tu kwa 10%, manake milioni nne na laki tatu, milioni nne na laki tano na thelathini na saba, na mkulima anatakiwa kulipa ndani ya miaka 3 baada ya kulipokea hilo trekta. Na labda watu wanaweza kawa nashangaa Shirika la Taifa la Maendeleo linahusikaje na mambo ya kilimo, lakini kwanza ni kiwanda ambapo ndio moja ya mandate yetu ambayo tunatakiwa tutekeleze, lakini pia tunatakiwa kushiriki katika mambo ambayo italeta faida kwa jumuiya kwa ukubwa wake, kwa upana wake zaidi. Na moja ya mambo haya tunazungumzia na masuala ya kilimo, kwa sababu katika nchi yetu tuna eneo kubwa sana la kilimo, lakini wanaolima pamoja na kwamba wako wengi, lakini wanalima eneo dogo kwa sababu ya kutegemea jembe la mkono. Kwa hiyo tunachofanya kama shirika la taifa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo kubwa linalolimwa, na ndio maana tunatoa matrekta kwa bei nafuu na wala halina riba. Lengo ni kuongeza uzalishaji na si vitu vinginevyo. Na tunaamini mkulima mmoja akinunua trekta akilipata kwa bei nafuu atalima shamba lake, lakini pia atawasaidia kulima na kulimia na wenzake. Na mpaka sasa hivi tuna zaidi ya matrekta 400 yameshanunuliwa katika mpango huo. Lakini pili tuna bidhaa nyingine ambayo ni ya tunaita viwadudu, biolivicide. Biolivicide ni dawa ya inayoua viluilui wa mbu, na hao mbu ni wale wako aina mbalimbali wanaoeneza malaria, wanaoeneza filariasis, wanaoeneza dengi na mabusha na matende. Sasa sisi kama shirika, na huu ni mpango pia wa serikali ambao kiwanda hiki kilijengwa kwa ushirikiano pia na serikali ya Cuba, lakini of course serikali ilitoa hela kwa ajili ya, ililipa hela kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hiki, na serikali ya Cuba imetoa technology kwa ajili ya utengenezaji wa hii dawa. Lengo sisi tunajaribu kupambana na malaria katika source. Hatupambani na mbu mwenyewe kama mbu, tunapambana na lava kabla hajawa mbu. Na hiyo dawa ni nzuri. Mwanzoni tulikuwa tunatengeneza ya madumu ya lita 20, lakini sasa hivi tumejaribu kushuka chini kidogo ili kutoa wananchi pia washiriki katika kampeni ya kupambana na malaria, kwa sababu serikali inatoa dawa, inasambaza na kumwaga katika maeneo makubwa, mabwawa, masehemu ya ujenzi wa viwanda na miundombinu mbalimbali ambako kuna maji yametuama.
Kwa hiyo tumetengeneza dawa ya mils 30 ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo familia mbalimbali wanaweza wakazitumia hizo dawa kuweka katika maeneo yao. Na hii dawa inawekwa katika matenki yale ya kuhifadhia maji na hata katika mashimo yale ya vyoo. Na hii dawa labda inaweza kashangaza kwamba tunaweka kwenye masim tank ama matenki ya kuhifadhia maji. Ni kwamba hii dawa haina madhara yote kwa binadamu ama kiumbe mwingine yote. Yenyewe inamwathiri lava tu wa amini kirurui wa mbu. Kwa hiyo ndio tunazo hizo dawa na zinauzwa hapa kwa bei nafuu kabisa. Hiyo mils 30 inauzwa kwa shilingi 1000.
Napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kwa ujumla. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatujali na ndio maana imetuletea kiwanda hiki tuweze kuepukana na ugonjwa wa malaria, kwani takwimu zinatisha sana za ugonjwa wa malaria. Inaonyesha takwimu za duniani WHO walizozitoa mwaka huu zinaonyesha kwamba kwa mwaka mmoja watu zaidi ya milioni 1 hupoteza maisha kwa ugonjwa huu wa malaria. Aidha, watoto wadogo ndo waathirika zaidi, kwani kila baada ya dakika 2 mtoto mmoja hupoteza maisha kwa ajili ya ugonjwa wa malaria. Hivyo tujitahidi sana, hasa upande wa mama, tujitahidi kutumia dawa hizi majumbani mwetu kuondokana na tatizo hili, kwani imekuwa linaharibu nguvu kazi yetu na kusababisha tusiendelee na shughuli zetu. Watoto wanapougua tunahangaika mahospitalini. Karibuni.
Subscribe MCL Digital.